Yo, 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 what's up, everybody? I got it top, I got it top. Hey, Kutus, man. Kutus, Kirinyaga County. Sindio Munez? For Kirinyaga County. Hey, man, you guys are amazing. Thank you so much. So I was in Kutus yesterday for Raha Premium. They were launching this new milling machine, wheat flour milling machine, state-of-the-art technology, you know
Wadau na wadakuzi wezi amini kile ambacho kimemtendekea Oga Obinna pale Kirinyaga County. Na hii ni baada ya Oga Obinna kuweza kuhudhuria launch ya wheat milling machine ya kampuni ya Joy Millers Company ambayo anaifanyia kazi pale, na kulingana na jinsi ambavyo Oga Obinna ni brand ambassador wa kampuni, aliweza kufika pale, ikiwemo hata demu wa Facebook Eric Omondi na Moraya pale na wengineo waliweza kufika pale. Kitu ambacho kiliweza kumshangaza Oga Obinna ni kwamba umati wa watu ulikuwa umemngojea pale na ukaweza kumzuia yeye kuenda, ikabidi aungamane na wao hadi wakanyeshewa pamoja. Na kitu ambacho kilimshangaza Oga Obinna ni kwamba hawa wakaaji wa Kirinyaga County walikuwa wakidimanda na kusema kwamba ako wapi demu wa Facebook. Tebu tusikize Oga Obinna jinsi ambavyo anaelezea kwa uzaidi.
what I'm saying? Like right now, Chapede are not about to be the same, all right? So that was happening. So we are invited to attend, a couple of us, a couple of influencers, and everything was going on fine, shooting content, doing interviews, nini, nini, the whole shebang, yidi yada. A couple of politicians came through. They said a couple of interesting things, including what I learned from, was it the PS? Ama was it the governor for Murang'a, Irungu Kang'ata? Someone said that importing machinery for production machinery is tax-free. I didn't know that, but now I do. However, that's not the point for this thing. The point for this conversation is when we were done with the launching, they've cut the ribbon, they've done their speeches, it was broadcasting live on Citizen, so they had to really keep the time limited. I didn't have the time to say hi to the people. I'm like, okay, cool, no problemo. So we are leaving. We've achieved what we wanted to do. Want to come here, yidi yada, the whole shebang. We go back to the boardroom. Now, people are saying goodbyes, waheshimiwa, shu, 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 wamechomoka, nini, nini. So tumebaki mimi, MC Jesse, tumerudi kwa boardroom, so that at least we can align a few things with the COO, the team, nini, we grab something, we eat something. Kutoka hivi, mbogi imejaa kwa gate. Hawaendi. So we're trying to find out, hey, what's happening? What's the situation like? Why is the mbogi here? Wakaanza kushout. Obinna, Obinna, kwa umbali nikacheki, nikawave. Then tukaenda kukula lunch, hizo conversations zetu, whatever. So personally I knew walishout Obinna, wakaniona, wakanisalimia, story imeishi hapo. Tukakaa pale ndani kitu 1 hour. So when you're about to leave again, naambiwa wale wase bado wanangoja na wamesema lazima wakuone. Niko like, yes, na come through, wananicheki. So nashuka hivi chini, wale watu walikuwa nje gate sana, pata watu wako mpaka hapa ndani. Hey. So nikagotea kwanza, got a crew of amazing guys over there, tukaanza kusalimiana nini, mastori mastori nini nini, kidogo nikasema acha nini salimia wale pia wako pale kwa gate. Kuenda hivi kwa gate sasa ikakuwa crazy. Ikakuwa now is a security risk. Why? Because wanaweza angusha gate. So wase wameshikilia gate. So nikakaa karibu, if you watch the video, nikam karibu, kuna hiyo makelele wanapiga nini, so mimi nikaenda niko zile, let me just come and let me just say hi, no big deal. Kufika hapo Obinna lazima utoke nje tusalimie. Polisi security wanasema hapana, usitoke nje, itakuwa security. Niko like, no, these are my people, man. Tuka negotiate kidogo. Even the manager was like, hey, it's a bit tricky because they didn't know what exactly was happening. But I know my people, man. I'm like, those are Obinna family, man. Let's go and say hi. So Muneza kanambia twende nayo nayo, tukatoka. Pamela was there, Jackie Ogaga kidogo, mami imechemuka, kina Pamela wanaletana juu na wasee huku nyuma. I don't know what was happening. Tukasema okay, cool, so let's go. Haya, si tumeamua kwenda, tukafunguliwa gate. We, it got interesting. Luckily enough, nilikuwa nimetoa watch nimepatia Omosh, but I was still wearing, you see this gold coated bracelet. I have three of them. So there's this one, there's another, and then there's the one that's normally round. Hiyo ilienda. So msee mwenye ameipata, Congratulations. Enjoy it. It was a gift that someone gave me, someone special. And now let's also consider it a gift to you. Usiuze haki. Ukiuza utakuwa umeangusha mbogi. Okay? So tukatoka hapo nje mazee. So all that is happening, Muneza ako hapo, wase wana shout. I'm like, yo, what are this? Obinna, Obinna. I'm like, yo, kidogo kidogo nimebebwa juu. Kidogo tumeanza kutembea, tunaenda through ile ni Kutus Town. Tunaenda towards Kutus Town. Sijui tena nini inafanyika. Kidogo kidogo tumerudi hivi, mvua imeanza kunyesha, masimu zimehang. Wase wananifuata, wase wengi. I'm scared, I'm excited, I'm ecstatic. Like it was a concoction of emotions. I'm like, hey, what's happening? Kidogo kuna nini ilikuwa hapo, Land Cruiser ilikuwa hapo, kama Mariamu kingine hapo kadogo. Msee akatuona ka flashlight, tukakimbia tukapanda ndani ya Mariamu. Wase wakakaa pia wamepanda, Muneza kwa hapo. Now it's a battle now. Sasa watu sasa wanang'ang'ana sasa. Kila mzee sasa anataka kupanda ndani ya Mariamu. Ama polisi wakatoa hii Mariamu mbio. Nakwambia jana nimebebwa kama mzigo. Umeshaka nyuma ya Mariamu, haujafunga seatbelt, katigili katigili. Wanaenda mbio na wale wase wako na sisi. Kuna wengine wako kwa nduthi na mvua inanyesha. Mapolisi wakakimbia na sisi mpaka hiyo Kutus Police Station. Actually the person who was inside the alipia namba yake baadaye alikuwa deputy OCS wa Kutus Police Station. Sasa hiyo kumbuka Omosha ako na simu yangu, wako na simu ya Munez pia. Munez ana simu, sina simu, tuko kwa Land Cruiser, mapolisi wawili wako mbele wana drive, mwingine wako hapo, hapa nyuma tumejaa na mbogi. Tunaenda tukafika police station. Hawa sasa wakasema, ah, hapa ni noma, because the police didn't understand what was happening. Hao walikuwa nafikiria someone was being lynched by the mob. So according to them, wait, is this thing even recording? Yeah, it's recording. According to them, they were saving a life. Kufika huko mbele akasema, hawa watu wanaweza choma police station, tutoke hapa. Na kwamba tulikimbizwa, tulienda place nyingine hapo, sitataja hiyo jina hiyo kampuni nyingine. Bali kampuni nyingine pia ya unga iko na huko. Hiyo ndo sasa tulipelekwa mpaka huko, tukafika hiyo side
Almost Kerugoya. Almost Kerugoya.
almost Kerugoya. Na sio mvua inanyesha. Tukaingia kwa hoteli nyingine hapo, na hao mapolisi tumenyeshewa, we are wet, tukaitisha chai. Huo polisi actually ndo alipiga namba yangu. Luckily Omosha akapick, because now with my phone you never pick strange numbers because inapiga mob. So nikacall Omosha akapick, tukaambia place tuko, wakakam. Jerry drove Omosha's car, Omosha akadrive gari yangu akakam. Then we left. I think we left there around 8 p.m. 7, 8 p.m. somewhere there. But what I just wanted to say, man, the love in Kutus, Kirinyaga, I wasn't ready. I didn't know it was like that, but I really appreciate. Asanteni sana. Wale tulipiga picha nao best ni tag mazimi nda repost. Kama tukupiga picha tutapiga next time. Na next time ukiniona mali kama ni fan Obinna ya Obinna family, come take a picture, man. Pitia tupige picha nini nini, usiogope. Ukiniona Obinna ni aje tupige, nisimamishe tupige picha, come tupige story, usiogope. You're my family, man. Adios amigos, much love, much respect.
Na next time unawapelekea gift.
Eh?
Kumbushe, hujawakumbusha next time unawapelekea gift huko.
Gift gani?
Si ulisema unawaundia kitu.
Oh, hiyo si gift, hiyo ni something tuna. Sasa wewe Munez pia na kuchoma. We are working on something. We'll let you guys know. Okay, we're working on something. Wacha tu ibaki hivyo. Munez asichome baada haijaivana, but we are working on something. Alrighty? Mad love.